بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea kwa taufiki ya Allah jalla jalalu na sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika katika tukio ama kusilimu kwa Sayyidina Ka'ab bin Zuhair. Na huyu Ka'ab bin Zuhair alikuwa katika yani watu ambao ni mashairi, mashallah, alikuwa ni shairi mkubwa, na katika ukafiri wake alikuwa ameandika ama ametunga mashairi mingi ya kumpinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waliyadhu billah, ya kumtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama tulivyoeleza ni katika watu ambao Bwana Mtume alikuwa ashawaweka kuwa wauawe hata kupatikana katika nini, Al-Kaaba, katika ile multazam, lakini akaja kwa namna akaja kwa kujificha ficha, ametubu, amesilimu, bali katika baadhi ya riwayati amekuja huku amejifinika akamwambia, ya Muhammad ama ya Rasulullah, wewe ulisema mtu akija kwako ikiwa ametubu utamsamehe, eh? Bwana Mtume akasema ndiyo. Basi akafungua kile kitambara alikuwa amejifunika, akamwambia Rasulullah, mimi ni Ka'ab bin Zuhair, mimi bwana nimesilimu bwana. Daqat bihi al-ard ama daqat bi al-ard, mimi nimedhikika sana katika dunia hii, lakini nimekuja nimesilimu ya Rasulullah. Naam. Mpaka mmoja ndugu zetu maanswari akaruka kwamba ya Rasulullah, ni wate bwana, mimi nimkatilie mbali huyo, nimtinde. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema la, mwache bwana, faqad jaana taiban nazi'an, kwa hakika huyo amekuja akiwa ametubu na ametoka katika ukafiri, yani nazi'an ay kharijan anil kufri, yani ametoka katika ukafiri, kwa sababu alikuwa amesilimu. Kisha aliposilimu pale moja kwa moja akatunga, yani akasema ile beiti zake au mashairi yake, kasida yake mashuhuri ambayo yaanza na kusema banat suadu fagalbi lyauma matbulu mutayyamun ithruha lam yufda makbulu. Akaendelea kuleta mashairi haya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka akafika kusema waqala kullu sadiqin kuntu amuluhu la ulhiyannaka inni anka mashghulu faqultu khallu sabili la aba lakum fakullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Kisha sema nubitu anna rasulallahi aw'adani wal afu 'inda rasulillahi ma'mulu mahlan hadaka alladhi a'taka nafilata alqur'ani fiha mawa'idhun wa tafsilu. Kisha akaendelea akasema, yani karibu na mwisho akasema inna rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslul. Naam, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Maana ya beiti, maana ya hizi abiati kwa ufupi, yani kama alikuwa yuwashtaki, yuwasema mimi kila rafiki yangu alinihepa, kila rafiki yangu aliniambia yeye ana shughuli zake hawezi kunisaidia, mpaka mimi mambo yangu yani ikawa sasa yananitisha, yani natishika sana. Kisha katika baadhi ya abiati yasemaje? Na kila mwanadamu hata kama yatakuwa ati ana amani nyingi, mwishowe atabebwa katika aitwaje, katika jeneza. Kisha akasema na mimi niliambiwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameniekea yani awadani. Katika Kiarabu natumia neno wadi na kuna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waada na auada. Auada inakuja katika nini? Katika ubaya, yani mtu akikupa itwaje promise, akikuwekea ahadi ya ubaya kuwa yule bwana atauawa, yule bwana ataingia motoni, yule kadha, yule kadha, ile inaitwa yani wanasema auada, yani amempa waadi wa nini? Ubaya. Basi asema mimi niliambiwa kwa Bwana Mtume amenipa waadi, yani upande wa ubaya, ameniwekea kuwa mimi nitafanywa jambo baya, nitauawa ama hakadha na nitaingia motoni. Lakini akasemaje? Wal afu inda rasulillahi maamulu, Na sisi tumezoea kuwa sisi twasikia pia kuwa afu, yani msamaha kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho twakitarajia, ni kitu ambacho tuna nini, tuna hope nacho, yani tutarajia kwa tutakipata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema mahlan hadaka alladhi a'taka nafilata alqur'ani fiha mawa'idun wa tafsilu. Kisha kamalizia akisema inna rasula, kwa hakika mtume, inna rasula la sayfun, ni mupanga, yustadau bihi, upanga huo hutumika katika kutaka nini? Katika kutaka nuru, katika kutaka mwanga. Muhannadun, upanga wenyewe umetengezwa kutoka Hindi. Min suyufillahi maslulu, kutoka yani ni miongoni mwa panga za Mwenyezi Mungu. Na hapa baadhi ya maulama wasema kuwa kwanza yeye Sayyidina Ka'b alisema min suyufil Hindi, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akambadilishia akamwambia min suyufillahi, sema min suyufillahi maslulu. Basi aliposema beiti hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoa ile burda yake, yani ile itaje kishali chake, akakivua akamvisha huyo Sayyidina Ka'ab bin Zuhair. Mpaka maulama wasema hii ndio kasida asli ya burda ni hii. Ukisikia kasidatul burda ama burdatu Ka'ab ndio hii. Na ikawa ni ada, ikawa ni katika sunna. Mtu yoyote mwema akija akisifiwa na baadhi ya wanafunzi wake, akisifiwa na mtu yoyote hususan upande wa mashairi, yani akitungiwa shairi, basi yule mtu huvua ile burda yake na akamvisha yule mwenye kusifu. Kwa sababu gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kitendo alikifanya yeye, ndio ikawa ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu akifurahika na mmoja wale wanafunzi wake au mmoja wa wafuasi wake, basi anamvulia ile itaje, anamvulia ile burda na anafanya nini? Anamvisha. Naam. Hii ndio huku ndio ilikuwa kusilimu kwa nani? Kwa Saidina Ka'ab bin Zuhair. Mwingine ilikuwa ni Wahshi, Saidina Wahshi, na huyu ndo alimuua Saidina Hamza. Huyu pia alikuwa ameambiwa kuwa akipatikana pia auawe, lakini akaja pia kisirisiri na akafika akasilimu mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akafanya Uislamu wake akaufanya uzuri sana, yani hasuna Islamu wake ulikuwa mzuri sana kwa sababu yeye alishiriki sana katika vile vita vya ridda vya kuua wale ambao walikuwa wamefanya nini, wamertadi baada ya kufa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia usiwe waja mbele yangu, maanake kila unapokuja mbele yangu mimi nakumbuka tukio la kuuawa kwa nani, kwa Saidina Hamza, basi itakuwa kuna kitu kidogo chatokea kwa moyo wangu, basi wewe jifiche jifiche. Naam, lakini Bwana Mtume alimkubali. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na miongoni mwa waliokuwa wamejificha ni Suhail bin Amr. Huyu Suhail bin Amr huyu ni yule aliyokuja katika sulhu ya Hudaybiyah kama tulivyomueleza, na mashallah atakuja kucheza part kubwa katika yani Uislamu baadaye. Lakini huyu mtoto wake alikuwa ashasilimu akiitwa Abdullah. Alikuwa mtoto wake ashasilimu, basi mtoto wake akamfuata Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, si umpe amani huyu babangu, maana ameogopa na nini na nini na nini. Bwana Mtume akasema, haina neno, nimempa amani, lakini pia najua kuwa huyu Suhail ana akili na anaitwaje, iza na usharifu. Yani mtu kama huyu hawezi kuwa jahil katika Uislamu, lazima ataujua Uislamu, lazima ataujua Uislamu, bora tu atake, awache tu ule ujinga, basi atafanya nini? Awache tu ile inadi, basi atafanya nini? Atasilimu mtu kama huyu. Basi ilipofika maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, akaja akasema, wallahi huyu Muhammad alikuwa ni mtu mwema alipokuwa mtu mdogo alikuwa barran, kana barran saghiran barran kabiran. Subhanallah. Asema Suhail aliposikia maneno ya Bwana Mtume akasema, huyu Muhammad alipokuwa mdogo alikuwa mwema na amekuwa mkubwa hivi sasa pia ni nini? Ni mwema. Subhanallah. Kisha akaja akasilimu, na kama tulivyosema Uislamu wake aliufanyia kazi sawa sawa. Naam. Inshallah katika madarasa atakayokuja tutazungumzia bai'a ya wanawake, bai'atun nisa. Wanawake namna ambavyo walifanyia bai'a nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.